Jitokeza. Jamii yetu bado inahitaji kusogezewa huduma. Kuomba mji mdogo maana yake ni kutaka huduma zije kwenye maeneo yenu kwa ukaribu. Serikali inaendelea na mpango huo pale ambako kuna hivyo vigezo, baada ya timu zetu kujiridhisha. Hapa mmeomba
Vigezo vipo.
na mnasema kulikuwa na ahadi huko nyuma ya kiongozi. Mimi niko ofisi ya waziri mkuu, nitakuja kupitia nyaraka, lakini majibu ya jumla ni kweli yako mahitaji ya mamlaka mpya za utawala maeneo mbalimbali.
Hata wewe ulituahidi.
Nini kimefanyika sasa? Tunayo maeneo mapya yaliyopewa hadhi ya mamlaka mpya ambayo sasa yanaendelea kuimarishwa. Rorya, mkoa wa Simiyu, wilaya zake ziko halmashauri, kata na vijiji vipya. Jukumu ambalo sasa linafanywa, tunakamilisha uwepo wa miundombinu wezeshi kwenye mamlaka zilizopewa kwa mara ya mwisho kwa kuwajengea majengo ya kutolea huduma, nyumba za watumishi na majengo ya huduma mbalimbali kama vile hospitali, vituo vya afya, miundombinu ya elimu na mambo mengine yote yale ambayo walikuwa wanatamani yeje kwa ukaribu. Zoezi hilo linaendelea. Hii iwe ni ahadi ya waziri mkuu aliyepita, hata kama itakuwa ni ombi jipya. Naomba sasa niwashauri cha kufanya kufikia hatua nzuri. Kukiwa huku kumesitishwa kutoa mamlaka mpya nyingine mpaka atakapokamilisha miundombinu kwenye mamlaka mpya za mwisho kupewa. Zoezi linaloendelea, nyie anza ifuatavyo.
Tutajenga wenyewe majengo.
Baraza la madiwani, kaeni tengeneza azimio lenu. Moja, mbili, azimio hilo ndio utasari, peleka kamati ya ushauri ya wilaya DCC. Mbili, mimi naizungumza hatua zile. Tatu, liende RCC. RCC kishakuwa na ule mutasari, utabaki na katibu tawala mkoa akisubiri maelekezo ya kuanza kutoa maeneo mapya ya utawala. Nyie mtakuwa ni sehemu, kwa kuwa tayari mshafanya maamuzi na maeneo yote. Nimewashauri hivyo Shirati, lakini nimetoka Rorya, wanataka hicho hicho. Nimetoka Serengeti jana, wanataka pia Nata iwe hivyo. Nimetoka Bunda, Nyamswa, wanataka hiyo. Kwa kila mahali tunapopita na wakuta hayo, kwenda majibu yangu ndio hayo, hayo ndio majibu kwamba sasa hayo yapo na mahitaji yenu na watu wameyaomba.
Nakupenda kwa moyo wote, nchi yangu Tanzania, yako ni tamu sana, nilalapo na kuota wewe, niamkapo ni heri mama wewe.
Kwa idadi hii ya mabango 10, manake ajenda kwenye eneo hili, na kama mmeshapata taratibu hizo, mwende watulivu, muhtasari, katibu tawala nao bunge najua itakaposikika sasa mamlaka zinaanza kutolewa na itatangazwa, kwa sababu maombi yako mengi.
Tanzania, Tanzania.
Kuna maeneo yanaomba kugawa majimbo, kuna maeneo yanaomba kugawa mikoa, kuna maeneo yanaomba kugawa wilaya, kuna maeneo yanahitaji halmashauri. Na hapa mji mdogo, msio na mashaka, kwa sababu serikali ina utaratibu wake, na muhtasari huo mtakapouleta wataalamu watakuja kuangalia vigezo, na nyinyi mnasema vipo. Sasa vigezo kama vipo mnavijua vizuri, lakini kwa sasa muwe watulivu, taratibu zinaendelea. Ami kwenye miji yake, mji wa Nyamwaga, mji wa Nyamongo na Sirari. Mheshimiwa Mwita, kama ambavyo umeomba, na hapa nimeliona bango moja linazungumzia kilomita 2 za Mama Samia.
Na kutoka sokoni mpaka mpakani kilomita kama 2 point something 3. Mheshimiwa Mwita alishaiorodhesha hiyo. Ndio kwa sababu nimemwambia leo, nimeona umechomekea chomekea sana vitu. Alishavizungumza hivi vitu. Wewe ni kuahidi mbele yao wapiga kura wako kwamba maombi yako ya lami za mijini mijini kilomita 1 2 1 2 tumeyachukua na TARURA wananisikia hapa ili utekelezaji uingie. Ndugu wananchi, Mheshimiwa mbunge na wabunge wenzake waliposimama hapa walieleza tena zile changamoto, kero zilizopo ambazo wanaona waiambie serikali tuingie kwa utekelezaji. Naomba nijibu kama ifuatavyo. Swala soko, natambua mji huu kulikuwa na uanzilishwaji wa soko la kilimo kubwa la kimataifa la kimkakati, na masoko haya tumeyajenga kila palipo na mpaka. Tumejenga Namanga, tumejenga Tunduma, tumejenga Kasumulo, tumejenga Horohoro, tumejenga Holili na hili hapa. Lakini hili la muda mrefu, la muda mrefu. Sasa serikali tumefanya maamuzi na zabuni za kukamilisha hili na Horohoro tayari zabuni zimetangazwa. Mwezi wa tatu nilikuwa nazungumza na Mheshimiwa Bashe hapa, niambie soko hili uendelevu wake ukoje. Alikuwa ananijulisha hapa kwamba tayari zimetengwa bilioni 1.3 kwa ajili ya kuja kuendelea na kulifanya soko hilo likamilike. Tunataka wakulima wa Tanzania wapeleke mazao pale, wanunuzi au wametoka ndani ya nchi au nje ya nchi, atakwenda sokoni. Tunataka tupunguze tabia ya malori kutoka nchi yoyote ile kwenda shambani moja kwa moja. Lazima waende maeneo maalum, kwanza kwa usalama wa nchi. Huwezi kujua anapokwenda huko amebeba na nini. Tunatambua nchi zilizotuzunguka zote ni nchi jirani, marafiki, nchi za Afrika Mashariki. Tuna mambo tumeyapunguza punguza, lakini kwenye biashara lazima tupeane miongozo, na mwongozo wake utakamilika baada ya kujenga soko. Au anatoka jirani, ataenda sokoni kununua mahindi, atanunua mpunga, atanunua kila kitu pale.